This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nimekuwa nikiongea mambo makubwa, nitajaribu kucombine a lot of things. Niliongea kuhusu managing God's wave of revival, ambayo ninaamini ya kwamba madhabahu haya yanapitia katika wave. Wave ni kama wind. Wave ni kama wind. Okay? Ninaamini ya kwamba yanapitia katika wave fulani ya revival. Na nataka ujue kuhusu mambo yanayohusu revival. Praise the name of the Lord. Ya kwamba ni mwondoko wa kiroho, ni mwondoko wa kiroho katikati ya watu wa Mungu. Ni mwondoko wa kiroho katikati ya watu wa Mungu ili Roho Mtakatifu atimize makusudi fulani ya kiungu katika maisha ya watu wa Mungu. Unaona ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu ameanza kutenda ambayo si ya kawaida, yamo tunayajua. For example, kunaweza kuwa na wave ya salvation. Salvation has been there kutoka Yesu alipokufa msalabani. Salvation has been there and there has been quite many waves of revival on the point of salvation, wokovu. Na imekuja na njia tofauti, kama ile sisi watu wa Kenya tunajua ya Tenderesa iliyotoka upande wa Rwanda, ya watu kutubu, watu kujipeana kwa Mungu, watu kukanusha dhambi zao. Ni mwondoko wa Roho Mtakatifu ambao anaamusha katika mioyo ya watu kurespond to a particular move of God. Okay, to respond to a particular move of God. Bwana asifiwe sana. Na pia ni mwondoko wa kiroho wa kuweza kuleta ama kuleta into life agano nyingi katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hivyo nataka kusema ni wakati ambapo Mungu anataka kuthibitisha kwa watu wa dunia ahadi zake katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hivyo nakuta kwamba kuna uamsho, kuna move ya kitabu cha Matendo ya Acts of the Apostles, na mambo yaliyotendeka huko kama healing, mambo yaliyotendeka huko kama deliverance, mambo yaliyotendeka kule kama watu kujitolea kwa nguvu. Kwa hivyo unaona yanaanza kutendeka. Ile ingine tunapozungumza juu ya revival, tunazungumza wakati ambapo kuna evidence ya passion ya Roho Mtakatifu, ya kumpenda Yesu na Roho Mtakatifu. Unakuta watu wanapenda Yesu sana extra na wanapenda Roho Mtakatifu, na wanatafuta kwa bidii, kwa maombi, kwa kufunga, kwa kujipeana, ili ya kwamba yani wananyenyekea na wana kuwa na charge kubwa sana ili waweze kupokea hiyo evidence. Moja ni kuzungumza na lugha mpya, speaking in tongues. Ile ingine watu unakuta kwamba hiyo passion inakuwa towards watu waweze kunyenyekea mbele za Mungu, watu waweze kushikwa na roho ya maombi, watu waweze kutubu dhambi zao. Kwa hivyo unakuta kanisa liko na passion kubwa ya kuseek ya uso wa Bwana in the dimension ya kwamba Yesu awatembelee, Yesu ajidhihirishe waziwazi. Praise the name of the Lord. Inaitwa revival sababu it's not something new, it has been there. Naye Mungu, this is very important, what I'm going to say, two or three things. Naye Mungu Huweza kurelease neema katika level tofauti tofauti. Na moja ni hiyo nimesoma kitabu cha Amos, ya kwamba ana cause mji moja kuwa na mvua na ule mwingine hauna. Ana cause watu kuenda kutafuta hiyo mvua kwa mji ule mwingine. Yaani hii presence ya Mungu, Mungu ni kama ushukia mahali fulani kwa wakati fulani. Amen. Ni kama Mungu ushukia mahali fulani kwa wakati fulani. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna mambo yanaonekana waziwazi wakati fulani, mahali fulani. Kuna mambo yanaonekana mahali fulani ya kiungu ambayo hayako mahali pale pengine. I will cause the rain to be in one city and the other city will come and seek. Another people come and seek water in that city. And I'll cause wale wako city ile ambayo haina mvua waweze kuwa na kiu na waanze kutafuta pale watapata maji mazuri. Na hii ni Mungu hufanya kwa mapenzi yake mwenyewe. Anaweza kuireleasia a city, anaweza kuireleasia an individual, one person, ambaye huu moto wa Mungu nitairefer na njia nyingi, naweza kurefer moto, naweza kurefer rain. Okay? Mtu mmoja ambaye ana hicho ambacho watu wanatafuta. Inaweza kuwa ni a group of people, na inaweza kuwa ni a country like Kenya. Hallelujah. Kama vile Mungu alichagua Jerusalem, si kwamba hakukuwa other cities, kulikuwa other cities, lakini alifavor Jerusalem. Kwa hivyo kuna watu ambao wanakuwa favored na Mungu, sio kwa sababu ni wazuri kushinda wale wengine, sio kwa sababu wanafaa kushinda wale wengine, sio kwa sababu ya kwamba ni watakatifu kushinda wale wengine. Na this is the problem. Sasa ile Mungu amefavor mtu, huyo mtu namuona ana tu character tu maringo, ana tu character tu kuona kama yeye ndio ana right ya uungu peke yake. Ama Mungu akifavor kanisa fulani ama dhehebu fulani ama watu fulani, wanaona ya kwamba Mungu anakaaga hapa kwetu na kule kwingine yeye huenda kutembea, ama kule kwingine alikataa kwenda. That's arrogance. Spiritual arrogance. Watu wa Kipentekoste ndio mimi naonaga wakiwa na hiyo maringo ya kwamba saa ile Mungu amewaonyeshea mvua, amewareleasia sehemu fulani, unakuta ya kwamba wanai own, inakuwa ni kitu chao cha maringo. That's not how it's supposed to be. Huo moto umekuwa release ama huo unyevu umekuwa release is not for you, it is for other people, because the Bible says, and God will cause people to come. Hallelujah. Pia Biblia inasema kwamba ati ya kwamba watu watamshika Myahudi mmoja, kitabu cha Zekaria, watamshika Myahudi mmoja waende na yeye, wanamwambia twende kwenu, sababu kwenu tumeona Mungu. Kwa hivyo Mungu hushukia mahali fulani, na hiyo ndio character ya Mungu. Akashuka Antiokia mpaka watu wa Jerusalem wakakuja wakatumana. Okay? Biblia inasema ya kwamba katika Acts of the Apostles, saa ile walisikia what is happening kule katika Antiokia, wakamtuma nani? Wakamtuma Barnabas aende aangalie what is this happening. Sisi ndio tuko Jerusalem, sisi ndio ambao tumebeba baraka. Yesu alikuwa anakaa hapa, lakini nashukuru kanisa la Jerusalem li recognize ya kwamba hii revival, huu moto wa Bwana unaweza pewa watu pahali popote. Na kwa hivyo Biblia inasema waliposikia mambo hayo wakamtuma Barnaba, mtu ambaye alikuwa ni mtu mzuri, ambaye alikuwa ni mtu wa Mungu, akatumwa kule Jerusalem ili aende akaangalie, what is happening, ni kitu gani kinatendeka huko. Alipofika huko, Biblia inasema akaona neema ya Mungu, akaona grace ya Mungu ambayo inafanya kazi huko, sababu it's about grace. Hawa walikuwa ni mataifa kule Antiokia, walikuwa ni mataifa, lakini Bwana akawa amewashukia kwa neema. Praise the name of the Lord.
Paulo hakukuwa mmoja wa wale 12 waliambiwa enendeni ulimwenguni kote. Hakukuwa hapo, lakini by grace akajikuta ya kwamba amemiminiwa moto wa Mungu, amemiminiwa unyevu wa Roho wa Mungu. Hiyo ndio tunaita revival. Hallelujah. Akakuta kwamba yeye ndio amebeba covenant ya Mungu ya wokovu wa mataifa. Nashukuru Mungu sababu katika Wagalatia, katika Wagalatia 2 tunaona ya kwamba mitume wali realize Paulo amebeba neema ya wokovu wa mataifa, ndiposa wakampea mkono wa baraka, wakamwambia we enda kwa mataifa na sisi tutaenda kwa Wayahudi. Wakarealize huyu amebeba neema ya mataifa as an individual. Lakini unaona huo moto haukukuwa wake, ulikuwa wa wale wengine, ulikuwa wa mataifa. Ndiposa akaenda miji ya mataifa. Hallelujah. Katika Acts of the Apostles chapter 13 verse 2, Mungu anasema niteulieni Paulo na Barnaba kwa kazi ambayo niliyowaitia. Hallelujah. Na Biblia inasema pia katika Matendo ya Mitume, walipomaliza kazi fulani wakarudi Jerusalem. Wakarudi Antiokia, si Jerusalem. Wakarudi Antiokia, mahali walikabidhiwa neema ya kwenda kukamilisha hiyo kazi wamekamilisha. Kwa hivyo sasa tunaona Paul na Barnaba wakabeba unyevu wa Mungu kwa mataifa. I'm trying to support this. Inaweza pewa mtu mmoja, inaweza pewa watu wawili, inaweza pewa kanisa ministry kama hii. Hallelujah. And we know at this time kuna unyevu wa Mungu ambao unanyeshea Mizpah, ama Mizpah ina unyevu fulani, ama tuseme moto fulani, sababu naye Mungu saa ingine anarifaa kama mo. And people will come to seek for the moto. And people will come. It's not common ya kwamba kanisa watu watatokaga makanisa yao na watokage kila mahali ulimwenguni kuja mahali hapo, sababu moto wa Mungu umepatikana. Hallelujah. You need to understand ya kwamba there is something unusual in the move of the church that is happening at Mizpah. Sababu revival ni move ya Mungu ambayo iko accelerated out of the normal. Salvation is normal. It can be there. But during the revival of salvation, people will be saved in mass. People seek God on various levels. But there is a point whereby you see people move in mass. Maelfu, mamia ya watu wanaenda mahali hapo kutafuta. So that's is a sign of revival. Ya kwamba watu wana move en mass. Watu wana move en mass. Wanaenda mahali fulani, wanaenda kutafuta mtu fulani ama mahali fulani. Hallelujah. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba wandugu na wadada, we need to recognize where we are. Kwa sababu during that particular time there is evidence of the presence of God. There is evidence. For those who are seeking him, there will be evidence. One of the evidence is healing, salvation, restoration. Watu wanakuwa restored. People feel convicted of sin. People feel the presence of God, which does not allow sin. Hallelujah. People fear sin at that time. And I believe in Jesus' name that we are in that state where we fear sin, because sin is one enemy of revival. Sin is the major enemy. Although I had planned to talk about, okay, don't worry, nikichanganya vile roho anataka. Amen. Wahubiri wa kiroho wanaendaga up and down, nyuma mbele, wapi. So catch up the spirit. Sababu Biblia inasema katika Yohana ya kwamba Roho Mtakatifu umove kama a wind. Hallelujah. Katika kitabu cha John, okay, ya kwamba Roho Mtakatifu umove kama ni Nikodemo aliambiwa hivyo na Yesu. The wind blows where it wishes and you hear the sound of it but cannot tell where it comes. That is John chapter 3 verse 8.
You don't hear where it comes, you don't see where it goes. Okay? So is everyone who is born of the Spirit. So I have jumped to another point ya kwamba, during the move of God, there will be a lot of things happening out of normal and in an, to speak the language of men, abnormal way. Hii maombi unaona tunaomba, naomba ni abnormal way kwa watu. Kwa nini hamwezi omba tu dakika kidogo muondoke? Kwa nini lazima mkalale kesha? Lazima mkalale kwa sakafu? Lazima muache kukula? Lazima uache bibi yako, lazima uache bwana yako. Lakini saa hiyo ndio watu who act out of the normal. Watu wanampendaga Mungu out, I mean, in a very abnormal way. I hope somebody catch up with me. Wakati wa saa ile Mungu ana move. Sasa example, Yesu alikuwa anatembea. Biblia inasema Yesu alikuwa anatembea kando ya ziwa Galilea. Akakuta wandugu na baba yao wanatega samaki. Akaambia vijana, nifuateni. Hata hawakuambia baba kwa heri. Sijui kama walikuwa wameoa. Biblia haiongei maneno. Kama walikuwa wameoa, let's assume walikuwa hata pengine na wapenzi wako karibu kuoa ama walikuwa wameoa. Hakuna mtu alienda kumwambia kwa heri. Na huyu ni kijana mdogo, miaka 30, na hawa ni wazee. That's abnormal. Mpaka siku ingine aliposema nitaenda, nitaenda, wanamuuliza Bwana, unasema utaenda utuache namna gani? Tuliwacha mabibi, tukawacha utajiri, tukawacha meli zetu, tukakufuata wewe, sasa unatuambia unaenda. Yesu akamwambia poa moto. Yes. Yeah. Okay? Because it's human. Kwa nini Yesu aseme anaenda atawacha namna gani? Na waliwacha. Hasara walipata. Akawaambia mtapata zaidi hapa na mbinguni mara 100. Praise the name of the Lord. So I'm trying to show you, it just happens, things happen in an abnormal way. Church siku ya Yesu ilitoka kwa hekalu, ikaenda viwanjani, ikaenda milimani. Church kulikuwa kuna kujaga watu wachache kuombewa na kutoa sadaka. Yesu akawa anavuruta thousands. Huko jangwani walipewa mikate wanaume ngapi? 5,000. Na kama wanawake wanakuwa 2 times ya wanaume, basi ni kusema kulikuwa na wanawake 10,000. Big cloud. Big cloud. Petro anasimama Acts of the Apostle chapter 2, anahubiri simple message. Over 3,000 people, na hana microphone, na hakukuwa ameweka posters. Hakukuwa na television kama Mizpah. Haikukuwa imeandaliwa. Hapana, ni Roho ameshuka. Acts of the Apostles chapter 2. Watu wako shughuli zao. Mi ushindo watu 3,000 bwana. Vile aliwazungumzia bila microphone. That's the move of God. That's the move of God. Hata nikitoa hii, watu wale wako nje watanisikia kweli? 3,000, you can imagine a cloud of 3,000. Wakanyamaza. The Bible says by the end of his sermon, wakalia, wakasema tufanye nini? So another sign ni watu kuguzwa na Mungu. Watu kuguzwa. Sasa unaona watu wanaguzwa na Mungu. Wandugu na wadada, you must know there is a move of God. Hallelujah. Watu wanaguzwa. There is a great move of repentance. Repentance sio tu kwa wale ambao hawajaokoka. You see, I want to bring you to this point. Hawa watu walikuwa Jerusalem, walikuwa ni Wayahudi, ni watu wa kanisa. Ni watakatifu, ni watoto wa Ibrahimu. So by right, they were children of God. Are you catching up with me? They were children of God. Lakini hawa ndio wa kwanza kutubu na kugeuka katika mienendo yao mibaya. Yes, hallelujah. Kwa hivyo utakuta ya kwamba hii kitu na hii moto unachomaga watu wa kanisa kwanza. Revival isipochoma watu wa kanisa, isipochoma watu wale already wameokoka, waletwe katika level nyingine na passion nyingine ya Mungu, wale wa nje hawezi okoka. Wale wa nje hawezi kupata the touch. Inaanzaga nyumba ya Mungu. Inaanzaga hapa Mizpah. Hata hii inaanza hapa Mizpah. People to be burned up by the presence of God. People to recognize the presence of God. People to be mobilized and moved by the passion of God. Because I love God so much, I cannot sleep in my bed. So because I love God, hata kama nikiwa nyumbani nitalala kwa sitting room, nitalala kwa sakafu, nitaomba. You know? Hallelujah. Nitatoka nyumbani, nitakuja Mizpah. Nita spend hours. Saa hiyo ndio watu hukutana na Mungu, ama Mungu hukutana na watu wake. Wale ambao wana turn their hearts to seek him, wanakutana na yeye. Saa hiyo ndio utasikia watu wanasema Mungu alinitokea, Mungu alinizungumzia. Ukikosa hiyo, basi iko something is wrong. Mungu alinizungumzia, Mungu alinimove, Mungu alinicause. I want to put another very important point. Ya kwamba at that time ndio watu hujiwachanisha na mali yao na umasikini wao. That time ndio watu hujiwachanisha. Saa hiyo ndio mali inakosa value. Saa hiyo ndio umasikini unakosa value. Amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tunaona hii katika Matendo ya Mitume ya kwamba wakati huo watu wakaleta mali yao, watu wakaleta mali, wakauza mashamba. Ukiona mtu wa kutoka kule kwetu akiuza shamba akipeana, ameguzwa. Watu wa Mount Kenya ukiona wakipeana, kwa hivyo revival kubwa ya mashamba nategemea watu wa Mount Kenya. Watu wa mlima muko? Watu wa mlima muko? Ukiona watu wa mlima wamepeana shamba, Mungu yuko. Kina Wino wakipeana shamba it does nothing to them. It doesn't hold value. Lakini mtu wa milima akipeana plot, kwa hivyo kama mtu wa mlima hajaguzwa apeane shamba, mimi niliguzwa nikapeana yangu, nikapea kanisa. Hiyo area ikukuwa na kanisa, alikuwa na mahali, watu wakashindwa kama kichwa yangu ni mzuri. Nikakata shamba, nikaita surveyor. Mimi nikalipa surveyor tukiwa na mke wangu. Tukapeana, tukaikata, tukapeana kwa watu. Mpaka baba yangu anauliza mugunda, na si yake, ni yangu. Unatakata shamba unapea kanisa. Baba yangu hiyo maneno hakukubaliana nayo. Anasema mugunda, mugunda. Kama ni ng'ombe ni sawa tu, lakini mugunda unakata unapeana, na hiyo ndio yangu ya kwanza. Na hiyo si ya kurithi, ni yangu. Tukapeana na my wife, tukaleta surveyor, tukafanya kila kitu, tukalipa, tukawapea. Hallelujah. Tukawaambia wajenge kanisa. Unaona? Ukiona mtu wa milima, that's the point I am. Revival iko. Wayahudi ni kama watu wa mlima, wakipeana, walipeana mashamba. Ukiona watu wakipeana their valuable items, wakipeana their valuable, anatoa the only gari. Anasikia Mizpah sasa tunataka lori karibu 3. Na watu watatoa. Kuna watu wana marori, watatoa marori 3. I'm really looking forward to that. Hallelujah. Hiyo inaonyeshana ya kwamba something is happening in our midst. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Wakorintho, katika kitabu cha Wakorintho, Biblia inazungumza kuhusu kanisa la Makedonia. Na Biblia inasema ya kwamba watu hawa wa kanisa la Makedonia, wacha tusome, Wakorintho wa kwanza chapter ya 8. Tusomee mtu ya Mungu, sababu nina Kiingereza hapa, anisaidie.
Haleluya. Wakorintho wa pili mlango wa 8 mstari wa kwanza, maandiko anasema, tena ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
Haleluya.
Amen.
Wandugu na wadada, hawa watu Biblia inasema ya kwamba walikuwa Wanapitia mambo magumu, walikuwa wanapitia mambo mazito, okay? Walikuwa na umasikini mkubwa. Lakini Biblia inasema ati Paul mstari wa 3 ana testify hawa watu walipeana as much as they were able and even beyond their ability. I don't know that. Ni mtu anakuwa ana moja tu na hiyo ndio anatoa bila kuhesabu kesho. Ni kama yule mama alipea Elijah chakula. The only food for her and her child akapeana. That's revival. Biblia inasema katika umasikini wao na kukosa kwao, Wakorintho wa pili chapter ya 8, naona watu sasa wana struggle. Kutoka tu mstari wa kwanza. Hawa watu wa hiyo kanisa walikuwa wanapitia umasikini na majaribu. Hiyo mambo mbili ikigonga watu tumekwisha. Umasikini wa pesa na nini? Na majaribu. Yes, zinapelekanaga pamoja. Na hiyo tukiweza kuishinda during our time of adversity, vile tunajitoa kwa Mungu during the time of our financial depression, saa ile hatuna, saa hiyo ndio tunatoa as much as our ability and even beyond our ability. During revival ndio watu unaona mtu the only thing anayo kwa nyumba anatoa, the only money amebakisha anatoa. That's ni kusema watu wameguzwa. Hallelujah. Watu wameguzwa. Wandugu na wadada, we need to understand several things. Ya kwamba Mungu, wingu la Mungu liko juu yetu, lakini itategemea our response. Vile tuta respond. Already revival kupitia Paulo ilikuwa imeanza. Walikuwa wamesikia vile Paulo anavyohubiri. Na hawa watu hata Paulo angehesabu wanaweza kutoa, lakini walirespond vizuri, wandugu na wadada. Walirespond vizuri kabisa, wakatoa katika uwezo wao na zaidi ya uwezo wao wakatoa. Katikati ya majaribu walikuwa wanapitia, shida walizokuwa wanapitia, wakawacha kufikiria. Okay? Yaani unajiuza kabisa kwa Mungu. Yes. Unajiuza kabisa kwa Mungu, unajipeana kwa Mungu kabisa, beyond your level. Wakati wa mitume waliuza ploti zao wakapeana. Wakati wa Daudi, wakati ambapo Daudi alitaka kujenga hekalu, alitoa dhahabu, everything of value alikuwa nayo alitoa. Everything of value alitoa, akaambia watu, nani mwingine angetaka kusimama na mimi? Sababu move ya Mungu is not personalized. Lazima uirelease kwa watu wale wengine, kama vile nisema inapokuja ina benefit watu wale wengine. Kama pale tusoma mambo ya mvua, wale wamenyeshewa, wale wengine wanakuja. So the revival is not for yourself. The revival that is happening around us at this altar is not for us. It's for the benefit of the body of Christ. Hallelujah. The move of God in this place is not for our own personal consumption. It's for the consumption of the body of Christ. That's the time that the Holy Spirit moves everybody. Everybody. Huu moto lazima uchome kila mtu. Lazima uchome. Hata kama ulikuwa mbebo na Paulo, lakini kanisa la Makedonia lilipiki. So I want to say a few things. Nitachanganya kidogo. Niseme revival kama hii inategemea vile watu wanaichukua, wanaipokea kama move ya Mungu. Yes. You can be here and don't be a beneficiary. You can be here and you don't really understand what I'm talking about. Kuna watu hata sasa hawashiki kitu. Hawangamui something. Ikitoka hapo wataenda kuuliza na apostle alikuwa anasema nini? Hiyo mahubiri ilikuwa inalenga nani? Actually inalenga wewe. Inalenga wewe.
Sababu kuna watu wamemata kabisa. Lazima tuwatikise na neno. Okay, my point ilikuwa nini? Number 1. I'm going to say 3 or 4. Praise the name of the Lord. Yaani kuna watu hawezi kushika kitu. Nauliza nimesema nini? Inategemea vile watu watapokea na kurespond. Watapokea. Kwa hivyo kuna watu wanapokea kwa nguvu. Yes, the move of God inategemea vile watu wanaipokea kutokana na ule ambaye amepewa, ule ambaye ana huo unyevu. Wale inaweza kuwa si mmoja, inaweza kuwa ni our ministry ina unyevu. Sasa vile tunakuambia juu ya unyevu huo, vile utakayoupokea ndio hata wewe utakuwa beneficiary. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Inategemea watu. Inategemea watu katika hiyo ministry na watu wale wengine ambao Mungu ataleta, vile ambavyo wataweza kuipokea. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nimesema point nyingine, itategemea vile wale wanabeba huo moto watawachana na dhambi. Okay? Wanapokea, wanawachana na dhambi. Hata ile dhambi ya kawaida. Unajua kuna dhambi ya kawaida. Watu wa kwetu wanasemaga ya kwamba si kudanganyana, alikuwa anadanganyana, alikuwa anajiokoa. Umeshawasikia? Ya, watu wa kwetu wanasemaga hivyo. Si dhambi, ni kujiokoa, nilikuwa najiokoa. Hata hiyo ya kujiokoa inakwisha. Yes. Inakwisha kabisa, wandugu na wadada. In our midst, we must run away from that. And the way to run away from that is to be in the midst ya watu wa Mungu. To be under a good cover kama hii tuko nayo, is to follow up and to walk with other people so that you can be protected. Kuna watu, they are very weak and susceptible to sin. And their world view has a lot of element of sin. Vile wanaonaga mambo, you know what I mean. Okay? Sasa ili waone mambo na level ingine, lazima wakae chini ama katikati ya watu wale ambao wanaongea mambo mazuri ya Mungu, watu wale ambao hawana dhambi. Biblia inasema walk with the wise and you shall be. And the Bible says bad company corrupts good moral. You may be good, but when you are walking with bad people, hamwezi kushikana. Praise the name of the Lord. I mean, hiyo dhambi itakushika. Itahitaji watu wa ndugu na wadada waanze kutembelea, kuseek njia za haki ya Mungu, to seek njia za utakatifu wa Mungu. Hii ni kitu unasukuma wewe mwenyewe. Biblia inasema kulikuwa na mtu anaitwa Job katika Job verse 1. Biblia inasema kulikuwa na mtu, you can read later, I'm just quoting that. Kuna mtu ambaye anaitwa Job. Na huyu mtu alikuwa na bla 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 bla, lakini Biblia inasema ya kwamba alijua kuepukana na mabaya. Alijua kuepukana. Anaona ikija anaepukana. Biblia inasema flee from, we flee from. Inasema pinga shetani na atatoroka. Na wewe mwenyewe hapana. Ukiona shetani akija, huyo mpinge kwa neno. Ukiona usherati ukija, usipinge, toroka. Is that the Bible? Flee from fornication. Resist the devil. Did you catch up? Yes. Kuna wakati wa kutorokea dhambi na kuna wakati wa kuepukana na dhambi. Hata kama result zake ni very sweet, unaepukana nayo. Wizi, udanganyifu, magendo, nini. Hiyo kitu unaitorokea na miguu. Haukai pale upige magoti uinue mikono, hiyo wewe toroka. Hiyo ni message ya wasichana wadogo. Ukiona mtu anataka usherati na wewe, usianze kuomba Mungu, funge macho, fungua macho. Na kitu yote iko njiani yako, piga. Hata kama utapiga ngeta, nitakuombea uokoke tena. Piga kabisa, alafu tuende utoke upande ile nyingine. Hakuna dhambi hapo. We, Biblia ndio inasema utoroke. Sasa kama kuna kitu inakuzuia hapa kutoroka, hiyo twanga kabisa. Kama unajua karate twanga, kama unajua kupiga ngeta twanga.
Kama unajua kuvunja mlango, vunja. Tutalipa baadaye. Yes. No, I'm serious. Yeah. Praise the name of the Lord. Ya kwamba ndugu na wadada, huu ndio wakati wa kutorokea dhambi. Huu ndio wakati wa kudeny, kujideny. That's another point. Huu ndio wakati wa kujideny, kujikana na kujizuia, what do I mean? I mean, yeah. Kuna yale mambo wewe unapenda, si dhambi ya kawaida. For example, tunapenda usingizi, lakini itafika wakati una deny right zake, unakuja maombi. Chakula ni mzuri, lakini kuna wakati una deny huu mwili. Wale wamesoma kitabu changu cha Grace of Fasting wanajua hivyo. Una deny huu mwili, it's essential. Huo ndio wakati wa kudeny mwili essential zake, yaani yale mambo ambayo inataka. Kama unataka huo moto wa Bwana, uweze kuzidi kuwaka. This is a time of great sacrifice. That's what I mean. Huu ndio wakati wa kusacrifice in everything. Time yetu, mali yetu. Praise the name of the Lord. Huu ndio wakati ambapo wandugu na wadada, kila mtu atajikuta move ya Mungu ina mdemand yeye mwenyewe na ina demand mali yake yeye mwenyewe. Ina mdemand na ina demand mali yake. Praise the name of the Lord. Huu ndio wakati ambapo wandugu na wadada, level ya umoja katika ministry inakuwa very high. Level ya umoja katika huduma inakuwa very high. Those are some of the demands, okay? Level, nimesema ya nini? Umoja. Praise the name of the Lord. Huu ndio wakati wa ndugu na wadada ambapo level ya kusameheana inakuwa very high. Huu ndio wakati ambapo ni wa kuacha yale mambo ambayo yanaumiza moyo wako. Uliumizwa na fulani, uliumizwa na fulani. Huu ndio wakati wa kuacha mambo kama hayo. Praise the name of the Lord. Lazima tuepuke roho ya mtu katika Biblia anaitwa Joab. Alikuwa ni jemadari mkubwa wa Daudi. Huyo mtu shida yake ilikuwa moja, na aliend vibaya sana. His end was very bad after David had died. He didn't end very good. Lakini alifanya kazi kubwa wakati Daudi alipokuwa anaindwa na Sauli, yeye ndio alisimama na Daudi. Alisimama na Daudi. Lakini katikati hiyo jemadari ambaye alikuwa ni wa Daudi, at a point huyu jemadari, alikuwa jemadari wa Sauli. Huyu jemadari aliyewacha upande ule wa Sauli, akawa ya kwamba yeye aliporudi kwa Daudi, alipokata kauli kurudi kwa Daudi, huyu mtu ambaye anaitwa Joab akakumbuka ya kwamba huyu mtu aliua ndugu yake. Na Biblia inasema ya kwamba huyu Joab hiyo jambo hakutoa ndani yake. Joab, okay. Kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Amasa. Saa ile Absalom alileta kuvunja serikali, huyo akaenda na yeye. Aliporudi kujaribu kurudi kwa Daudi, Joab akamuua. Yaani what I'm trying to say, hakuwa na forgiveness. Alikuwa ni mtu ambaye anabeba mabaya. Alikuwa ni mtu ambaye anataka kulipisha kisasi. Ni mtu ambaye alikuwa na level kubwa sana ya distraction. Lazima wandugu na wadada tuondoe mambo yote ambayo ndugu na wadada ambayo yanatuletea uzito katika mioyo yetu. Praise the name of the Lord. Lazima ndugu na dada, kila mmoja wetu popote alipo, kila mmoja wetu popote alipo, ili revival ya Bwana Mungu iweze kuchoma vizuri katika madhabahu haya. Ni wakati ambapo katika ushirika watu wanakuwa demanded kubebania mizigo.
Wakati wa revival, wale wako katika hiyo revival wanabebeaniaga mizigo. You know what I mean? Inakuwa ya kwamba ndugu na dada, ndugu ukisikia ameenda chini unaweza kumuinua, sababu hauwezi kwenda peke yako. Hii safari hauwezi kwenda peke yako, hauwezi kutimiza makusudi ya Mungu. This is the time the bond of our fellowship inatakiwa kuwa na nguvu sana. Praise the name of the Lord. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba kila mmoja wetu awe caught up na huu moto wa Mungu, awe caught up na unyevu wa Mungu, sababu Mungu anatenda mambo makubwa katika madhabahu haya. Tumeanza kuona vile Mungu analeta watu, lakini lazima wandugu na wadada, sisi wote kwa ujumla tuweze kuvunja mioyo yetu mbele ya Mungu na kusurrender mbele ya Mungu na kuoka katika umoja wa kiroho kila mmoja. Bwana asifiwe sana. Ili ya kwamba unyevu huu wa Bwana uweze kuwanyeshea wale wengine, na ili wale wengine wanakuja wanapata, moto wa Bwana unawaka katikati yetu. Huu ndio wakati ambapo wandugu na wadada, kama kuna mmoja wetu ni mgonjwa, tunaleta uponyaji wa kiroho kwake. Haleluya. Huu ndio wakati wa ndugu na wadada ambapo nilihubiri mambo ya Judges chapter 1, lazima ambayo inazungumza kuhusu mtu ya Mungu anaitwa nani? Yes. Alipoambia ndugu yake Simon, twende pamoja. My point is, kulingana na hayo mafunzo nilifunza, you cannot win alone. You cannot win alone. Bwana asifiwe sana. Lazima hata kama Juda ndio alikuwa na neema kubwa, lazima angemwalika ndugu yake alikuwa na weakness. Sasa ndio wakati wa kubebana. Kama tunataka moto huu uweze kuchoma kila mahali, lazima tubebane kama kitu kimoja. Basi nataka kumalizia hapa kwa kusema ya kwamba kama vile Biblia inavyosema katika Yohana wa tatu, Yohana barua ya 3 na mstari wa chapter yake ya 3, okay? Ambayo inazungumza ya kwamba lazima mambo matatu yakuwe yakiendelea mbele: financial prosperity, spiritual good health and physical good health. Wakati wa revival, those three things utaona zikifanya kazi. Watu wanatajirika na mali. Hallelujah. Watu wanafanya nini? Watu wanatajirika kwa mali. Sasa hiyo ndio unakuta watu katikati yetu, kuna watu ambao biashara zao zinapanuka, deal zao zinapanuka. Expect great things. Sababu wewe ndio mfuko wa Mungu. Wewe ndio mfuko wa Mungu. Wewe ndio banki ya Mungu. Somebody has you, umeona hiyo? Expect ya kwamba kuna watu watatajirika wonderfully. Kuna watu watapromotiwa wonderfully. Kuna new avenues zitaanza kutokea za biashara hapa na pale kwa watu wa biashara. Sababu hawa ndio Mungu upea mali yake kwa sababu ya madhabahu. Praise the name of the Lord. Kuna watu Walawi na kuna wale wengine wa kulete mafuta na kulete kuni. Na Biblia inasema madhabahu yakikosa kuni yanafanya nini? Moto unapoa. Kuna wale wana cost ya kuni, wana pesa. Sisi Malawi wengine tunakaa hapa, sisi ni wa maombi tu, na hatutaki mtu atatukata na maneno ya upuzi. Watu wengine ni kuomba tu, wanaombaga tu na hakuna kitu wanaletaga. Kuna watu hawaletagi kitu, na wewe hiyo breakthrough unapata kwa biashara yako ni sababu ya maombi ya hawa. Hallelujah. Huu ndio wakati ambapo tunaomba kila mmoja atembee in good health. Kila mmoja atembee in good health. Huu ndio wakati wa kuprosper kiroho. Ndio kila mara na nimekuwa sasa nikifunza mambo ya kunawili kiroho. Hallelujah. So I look forward to see great things happening spiritually. Manabii wana expand, waombezi wanaona maono. Ndio wanatuambia kesho Mungu atasema atainua kiwete, kesho Mungu amesema atafanya hii. Niliona maono. Ndege yako apostle ikija, helikopta yako ikija hapa. Ai. Hiyo ni maono tamu. Lakini usiniambie ati apostle niliona ukikimbizana na maumbwa. Hiyo nitasema nitaitaheka, shindwe katika jina la Yesu. This is not the time ya kufukuzwa na maumbwa. Hapana, huyu ni wakati wa kuroar like a lion. We niambie vile nitaroar kama lion. Sema vile uliona moto wa Bwana huko juu ya kina nani, kina nani, kina nani, watu wa Mungu.
Huu ndio wakati wa kuona moto wa Bwana juu ya viongozi wetu wote. Baraka za Bwana niliwaona waking'aa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Siku moja, siku ya revival, shosho moja alikuja akaniambia, unajua nimeona. Hakukuwa anajua tunaomba nini. Akaniambia, unajua nimeona ya kwamba kuna mtu alikuwa anakupea maji kwa kikombe hii ya mabati, nilikuwa imevunjika vunjika, ukakataa. Alafu nikakuja sasa, huyo dada akaniambia, shosho rafiki ya mama yangu akaniambia, nikakuja nikakupea kikombe kizuri. Akaniambia, unajua hiyo ni kusema nini? Una kitu kizuri unapewa ukunywe kutoka kwa wazazi wako. Na kabisa nilipata hiyo ndio maono ninataka. Mtu ananiambia iko kikombe nilikataa, iko mambo nimekataa, lakini kuna mambo Roho Mtakatifu anafanya nini? Ananipea. Siku nyingine, siku ya maombi, nikaona tunaomba, nikaona mitungi hii ya maziwa, imejaa, wengine wako quarter, three quarter, wengine wako full. Wale ambao tulikuwa naomba nao mitungi yao ya maziwa ni mafuta ilikuwa ndani, ilikuwa full full. Ni mimi niliona hayo maono. Lakini kuna wengine ambao walikuwa tu ni washirika wa kawaida, mitungi yao ilikuwa kakuota na wengine haina kitu. Nikasema haleluya. Hiyo ndio maono. Wacha kuniambia mtungi yako haina kitu. Haina kitu namna gani Bwana? Na ni wakati wa revival, na ninajua Bwana amenichagua kuwa hapo wakati wa revival. Mtungi wangu umejaa, maombi ile inaombaga hapo lazima ijae mafuta. Leo naomba katika jina la Yesu ya kwamba hii mvua isikupite. Hii unyevu isikupite. Na city hii inaponyeshewa unyevu, wewe uweze kuwa na unyevu huo. Mtungi wako wa mafuta ujazwe. Hallelujah. Revival inategemea vile watu ambavyo wale wamepewa mfuko wa Mungu wanavyotoa hiyo pesa. Kuna mtu Anania na Safira walipewa pesa za revival, lakini walificha zingine wakafa. I want to end up in a very bad note. Wakati kama huu ndio level ya punishment za Mungu zinakuaga juu. Ukikosana na mahesabu ya Mungu anakukick out. Saa ile Dathan na Kora walikosana na mahesabu ya Mungu ya revival ilikuwa inaongozwa na Musa, mpaka dunia ikapasuka ikawameza. Hallelujah. Wakati Uza alifikiria yeye anaweza kusupport Mungu, madhabahu isianguke, hasira za Mungu zikapanda, akagongwa akaanguka chini. Hiyo ni kusema wakati kama huu ndio watu wa Mungu wanatakiwa kujilinda. Hallelujah. Linda moyo wako kushinda vyote ulindavyo, sababu huko ndiko chemichemi cha uzima. Wakati huu ndio wakati wa kulinda maneno unaongea, reckless word, reckless behavior, careless behavior, lazima zifanye nini? Ziishe. Mienendo yako, hata kama uko nje hapa, uko katika your business, chunga, linda moyo wako kushinda vyote ulindavyo. Huko ndipo chemichemi, hiyo ndio chemichemi yako inatoka, ina maji hiyo ina flow, na sisi tunaanza kukunywa. May the Lord bless you. Nimesema may the Lord bless you in the mighty name of Jesus. Unyevu huu uwe juu yako in the name of Jesus. Unyevu huu, grace hii Bwana na release hapa Mizpah. Commission hii Bwana na release Mizpah in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako kama uko pale. If you belong, raise up your hand in Jesus' name. I bless you. I bless you. I bless you with good health. I bless you with good spiritual health. I bless you with prosperity. Usitumikie Mungu katika umasikini, lakini umtumikie Mungu katika utele na wingi wa mali. Umtumikie Mungu katika utajiri wa kiroho. Mbingu iwe inafunguka, unasikia kutoka mbinguni, unaona kutoka mbinguni. Mungu mtakatifu aweze kufungua spiritual highways zile utakuwa ukipitia. Ukifika kwake mnakuwa na ushirika, anakutolea siri za moyo wake, unatuletea kwa manabii wote, kwa waombezi wote, kwa minister wa kiroho, in the mighty name of Jesus. Bwana Mungu awashukie, Bwana Mungu awaonekee, Bwana Mungu awabariki kila mmoja katika huduma hii. Unyevu wa Bwana wa madhabahu haya uwe juu yako. Kuna wale ambao watatajirishwa na mali, Hakuna katikati yetu atatumikia katika umasikini na ufukara. Is somebody raising your hand? Are you receiving it in Jesus' name? Ndipo sasa nimesema I bless you na wealth ya dunia in the mighty name of Jesus. Biblia inasema Mungu ataturn utajiri wa heathen uwe wako. Leo naomba katika jina la Yesu, Bwana afungue hiyo njia in the mighty name of Jesus. Nikasema naomba ya kwamba katika jina la Yesu uweze kunawili katika afya ya kiroho, katika afya ya kiroho, katika afya ya kiroho, unawili, uwe machua kama Waefeso inavyosema 4, uwe machua mpaka ufike kimo cha Yesu Kristo, uanze kufunction katika hiyo level. Waefeso 4:12 inasema umachue mpaka ufike katika level ya Kristo Yesu. Na wabariki na hiyo neema ya kufika katika ukomavu na maturity ya Yesu Kristo. Mnapokuwa machua, you shall not be tossed up and down. Na wabariki na afya ya mwili in the mighty name of Jesus. Katikati yetu tusiwe na watu wanakufa wakiwa wambichi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tusiwe na watu ambao wanakufa wakiwa wambichi. Leo nimekataa magonjwa ya kipepo, magonjwa ya urithi. Ile baba yako alikuwa mgonjwa, mama yako alikuwa mgonjwa, kwa damu ya Yesu Kristo nasema uwe separated. Uwe separated in the name of Jesus. Biblia inasema mnapokuwa wazee mtazaa mazao. Leo natangaza in Jesus name, as your family grows itakuwa na mazao mazuri. As your kids grow watakuwa na mazao mazuri. Watakuwa watu wa kumcha Bwana, watakuwa watu wa kumcha Mungu. Mungu atawabariki, atawaextendia their boundary. Bwana atawaextendia scepter ya ushindi katika jina la Yesu. Wakati wa revival hapa Mizpah, in the name of Jesus. Leo natangaza katika jina la Yesu, Mwenyezi Mungu ata extend fimbo ya ushindi kwa kila mmoja. Utatembea katika ushindi, utatembea katika ushindi, utatembea katika ushindi, utatembea katika ushindi in the name of Jesus. Rapo shalaba selebelebe. How many believe like me? We are raising our hand. There is the reign of God at this altar. There is a great move of God at this altar. And God is going to bring in millions of people in the name of Jesus. And God is going to bring the world. God is going to bring the world. Yeye ndio anasema atakos kuwe na kiu katika macities ya dunia. Lakini kuna city moja mvua ya Bwana itakuwa imenyesha. Wandugu na wadada, I believe it is this altar. I believe it's in this altar. Mvua ya Bwana itakuwa imenyesha. Hii altar iliinuliwa, kanisa la Bwana lipata kupata refuge. Watakuja kupata refuge. Wale ambao waliko karibu kuzimia hawatazimia mpaka wafike Mizpah. In the mighty name of Jesus, help me to thank God for that. Ya kwamba ametuandaa kama kisima chake. Asante Bwana, umetuandaa kama kisima chako. Watu wako watakunywa, watu wako watakunywa, walio na mashida watakunywa. O Bwana, walio na kiu, ukasimama ukasema mbele ya mkutano mkubwa, yeyote ambaye ana kiu aje kwangu atakunywa. Leo katika jina la Yesu tunawaita sehemu zote ambao huvuma upepo, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, again kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, upepo wa Bwana unaovumisha mvua uwavumishe in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we claim mvua ya kwanza na mvua ya pili, mvua ya masika na mvua ya mvuli, the long rain and the short rain. Tunasema zinyeshe pamoja, zinyeshe pamoja, kuwe na flood ya kiroho, kuwe na flood ya kiroho, kuwe na flood ya kiroho in the mighty name of Jesus. Katika madhabahu haya, oya basakaraba reperebe shalaba, kuwe na flood ya mto wa kiroho, kuwe na flood ya mto wa kiroho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, can you see the flood? Mvua ya Bwana inanyesha katika mji wa Mizpah. Mvua ya Bwana inanyesha katika mji wa Mizpah. Mvua ya Bwana inanyesha. Rapakarabu sakaraba. Oh yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, mvua ya baraka, mvua ya baraka, mvua ya baraka, mvua ya baraka, mvua ya baraka. Wandugu na wadada, mvua ya baraka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shiparaba shakaraba ripilebe rapakarabu shalaba raparaba shalaba. Thank you, Jesus. We give you praise, we give you honor. Thank you, Jesus. We give you praise, we give you honor, Lord. We believe it in Jesus' name. We believe it in Jesus' name. I believe it in Jesus' name. I believe it in Jesus' name. Thank you, Jesus. Naomba leo katika jina la Yesu, baraka hii ya unyevu wa Bwana iwe juu ya kila mmoja wenu, iwe juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Tuinue mikono yetu leo, tunatangaza in Jesus name kwamba kupitia hii revival, kama matayarisho ya hii revival, Mungu atatajirisha watu wake kwenye madhabahu. Mungu atawapea afya njema kwenye madhabahu. Na Mungu atawanawilisha kiroho katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In Jesus name. Mungu awabariki, awajazie hiyo baraka in Jesus name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life.
Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.